كاشف أستار الغيوب بدره، ومظهر سرائر الإيداع سره، ومظهر العجائب من عالم أمره، ورافع أعلام الزيادة للقائم بشكره. أحمده جل وعلا على أن جعلنا من أهل توحيده، وأطلبه شكرا بفضله ومزيده. رب صل وسلم على سيدنا محمد ختام الوجود وبدر كماله، وعلى آله وأصحابه الحائزين لطويل الفضل ومديده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
قال الله تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. Ndio mwanzo wa aya zilizosomwa na qari wetu hafidhahullahu ta'ala waraa. Maana ya aya, hakika ya wale ambao kwamba wameamini wa amilu salihati. Sharti ya kwanza wameamini, na sharti ya pili wakatenda mema. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Mungu anasema hakika ya sisi hatuyapotezi malipo ya mtu ambaye kwamba ahsana amala, ametenda mazuri. Malipo ya sampuli yoyote, ajra, almuhimu yawe malipo mazuri tu basi, au aliyoyatenda ni matendo mazuri. Na ndo lengo la kuja katika ulimwengu huu wa duniani, na ndo maana ikawa kuna vishawishi vingi vya kumfanya mtu asifanye haya matendo mema tangia yupo ndani ya tumbo na pale anapotoka ndani ya tumbo. Imekuja katika riwaya ya Imam Muslim, Mtume amesema hivi: kullu ibn adama yat'anuhu ash-shaytanu fi batnihi hina yuladu illa Maryama wa ibnaha. Riwaya imekuja hivyo. Hivi ni katika vizuizi vya kumfanya mtu asiwe mwema, vinaanza tangia yupo tumboni na mpaka anakuja anazaliwa. Maana ya hadithi, Mtume anasema kila binadamu, kullu ibn adam, kullu ibn adam, kila mtoto wa Adam binadamu, yata'anuhu shaitan fi batni, shaitani anamdonya au anambonyeza katika tumbo lake. Wakati gani? Hina yuladu, wakati anapozaliwa. Baadaye Mtume akasemaje sallallahu alaihi wasallam? Illa Maryama wabnaha, isipokuwa Maryam mama yake Isa na mwanao, hawa wamehifadhika. Je, maana ya maneno ya Mtume na yeye vile vile sheitani anambonyeza? Hayupo yeye, Mtume hayupo. Kuna kanuni ya kiusuli inasema almutakallimu la yadkhulu fi umumi kalamihi. Moja. Pili, mzungumzaji haingii katika umumi ya maneno yake. Watu fulani wapo kadhaa, yeye hayumo. Hata kama yeye atakuwa katika wale watu, yeye hayumo. Pili, maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi, anatufundisha kujishusha. Mtume alikuwa anapenda kujishusha, hapendi kujinyanyua. Ndio maana hata kwenye hadithi ile aliyosema la tufadhiluni ala Yunus ibn Matta, msiniboreshe mimi mkanifanya mimi bora kuliko Nabii Yunus. Kwa nini? Kwa sababu yeye alitoka akakasirika, akaghadhibika, akaenda akapanda jahazi, akatumbukia, wahai ukaja pale kwamba atumbukizwe katika bahari, akatumbukia baharini, akamezwa na yule samaki. Baada ya siku 40 akatolewa, akaingia katika kiza cha bahari, na tena akaingia katika ndani ya tumbo la bahari. Alafu yeye Mtume Muhammad yeye akaenda ila qabi qausaini lam tudrak wa lam tura. Yeye akaenda mpaka katika mbingu huko ya saba, akapasua, akakutana na Mungu kiasi cha pinde mbili. Hamna mtu ambaye kwamba anaitamani hiyo daraja, wala hakuna mtu atakayefikia daraja kama hiyo. Kwa sababu mimi nimekwenda juu, alafu yeye akaja chini, Yunus ibn Matta, mkaniona mimi bora kuliko yeye. Kakataza. Maana yake kwamba hii hadithi Mtume anajishusha. Riwaya nyingine, la tufadhiluni ala al-anbiya'i, msinifanye bora mimi kuliko mitume. Anatufundisha sisi kujishusha. Ukiwa na cheo chako jishushe. Ukiwa na cheo chako kaa na wanyonge.
Tena wakuwa nao sana, wasaidie sana, kwa sababu wao ndo sababu ya cheo chako kubakia. Ukiwa na mali saidia, usisaidie huku ukiwa unajisifia, unajiona. Ukiwa na ilmu fundisha. Lakini pamoja na vyote hivi, ukiwa na cheo, ilmu, mali, jishushe. Ndio maana ya Mtume anatufundisha. Maana yangu nini? Vishawishi vinaingia tangia mtu anakuja katika ardhi vya sheitani, ili asiwe katika watu wema. Imekuja riwaya nyingine, kishawishi chengine iko. Mtume amesema hivi sallallahu alaihi wasallam, law anna ahadakum idha arada an yatiya ahlahu qala bismillah allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalika lam yadhurruhu ash-shaytanu abada. Riwaya nyingine imekuja hivi, vishawishi. Lau hakika ya mmoja wenu anataka kumwingilia mkewe kupata thawabu kufanya ile ibada ya usiku, akasema maneno haya, bismillah, ewe Mungu wa haki, Allahumma jannibna shaitan, ewe Mungu tuepushe na shaitani, vile vile wajannibi shaitana ma razaqtana, muepushe shaitani na hiki ambacho unachotaka kuturuzuku. Mtume akasema pakikadiriwa fi dhalika, in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalika, kama pakikadiriwa katika tendo hilo apatikane mtoto, lam yadhurruhu shaitanu abada, huyo mtoto shetani hatomdhuru milele. Kishawishi ina maana kama hajasoma hii dua shetani atamdhuru. Maana ya kumdhuru maana yake nini? Maana ya kumdhuru tofauti na ile hadithi ya kwanza. Hadithi ya kwanza anambonyeza, maana yake anamkaribisha duniani, njoo katika ulimwengu wa kushindana mimi na wewe, ndio njoo, anambonyeza. Na ndio maana mtoto akizaliwa analia, anabonyezwa na shetani. Lakini hii hapa maana yake ya kwamba kumdhuru katika mambo ya kidini, anamdhuru. Akisoma hii dua hamdhuru. Ndio maana Imam Al-Hasan Al-Basri akasema yurja in hamalat bihi an yakuna waladan salihan, panatarajiwa kama atachukua mimba kupitia tendo hilo alosoma dua, huyu mtoto atakuwa mwema. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, huyu mtoto atakuwa mwema 100 kwa 100. Na hii abada hamdhuru milele. Je, ina maana atakuwa afanye maasi? Atakuwa afanye madhambi? Ndiyo, ndiyo maana yake, hafanyi madhambi. Kwani kuna nini? Huyu mtoto atakuwa katika kinga ya Mwenyezi Mungu. Kuna isma na hifdha. Mitume yao isma, Mungu anawalinda, linatumika neno isma. Kwa wengine wasio kwa mitume inakuwa ni hifdh, mahfudh, anahifadhiwa na kufanya madhambi. Hafanyi dhambi, na kama akifanya kwa bahati mbaya akiteleza, basi Mwenyezi Mungu anampa taufiki ya kutubia. Ndo maana yake. Haingii hapo kullu bani adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kila binadamu anakosea, kila binadamu anakosea, sawa. Hiyo kullu unaosema wewe kullu gani? Kuna kullu kullia, kuna kullu baadhia, kuna kullu baadhia ishtirakia, takfiria. Hiyo kullu gani? Sio kila binadamu maana yake binadamu yoyote, hapana. Hiyo maana yake kullu ya baadhia ya ishtirakia, binadamu wengi khata'u sana, wanakosea sana, sio wote, hapana. Ndio maana ya hadithi. Chukua aya ya Mungu, inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka minal ghawin. Mungu anasema hakika mimi nina waja wangu, we Iblis huwezi kuwatawala. Ndio hiyo dua alosema Mtume, hiyo moja, kwamba mtu haingiliwi na Iblis. Mungu sikasema inna ibadi, hakika nina waja wangu mimi ninawapenda, wewe shetani, laisa laka alaihim sultan, huwezi kuwatawala hata kidogo, huwachanganyi. Illa man ittaba'aka min alghawin, isipokuwa yule atakayekufuata atakuwa pamoja na wewe katika kupotea. Huyo anakuwa katika hifdhi wa kulindwa na Mwenyezi Mungu. Awe nini? Awe katika ajral muhsinin, alipwe katika matendo mema. Dunia sasa hivi imefunguka. Mafundisho ya namna hii ya Mtume Muhammad tumeacha. Iwe itakavyokuwa, dunia ifunguke itakavyofunguka, marejeo yako yawe Mtume Muhammad. Uzungu weka pembeni, mambo ya kisasa weka pembeni, sijui utamaduni sijui weka pembeni, Mtume ndo awe marejeo yako. Kila kitu afatwe Mtume kwanza. Hakuna kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ukimfuata mtume utafaulu. Ndio mafundisho haya, mtu anaandaliwa ili awe mwema na yeye amtoe mwema. Lakini sasa hivi imekuwa mambo ambayo kwamba yapo huku na huku na huku na huku na huku, yanakwenda kule. Mtume sallam alisema kwenye hadithi akasema, man ulida lahu mauludun, man ulida lahu mauludun faadhana fi udhnihi al-yumna thumma aqama fi al-yusra lam tadhurruhu ummu sibyan. Riwaya imekuja, mtu ambaye amezaa mtoto, kapata mtoto, kampata mtoto, akamuadhinia sikio la kulia, akamkimia sikio la kushoto, lam tadhurruhu ummu sibyan, Ummu Subiani hata mdhuru ng'o. Leo angalia watu kibao na mijini sasa hivi, wengi wana Ummu Subiani. Kuna Subiani na Ummu Subiani tofauti. Subiani ni waheri, ni mzuri. Ummu Subiani ni mbaya. Katika moja ya vituko vyake ndio vinajulikana, kumpelekea mtu kuwa na hasira bila sababu, kumpiga mtu bila sababu, hasira kidogo zimejaa, akiwa na furaha, furaha inakuwa haina mpaka. Ndio Ummu Subiani alomsema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo utamkuta mtu mkubwa, ana mwili mkubwa, ana cheo kikubwa, hajaadhiniwa pengine wala hajakimiwa, anachezewa na Ummu Subiani. Mafundisho ya Mtume Muhammad hatuyataki. Hii ndio inampeleka mtu akawa wale ajra man ahsana amala. Kuadhini huku, kukimu huku. Unapoadhini huku na kimu huku, unasubiri swala. Unajua swala iko wapi? Mara nyingi adhana na ikama, baadaye inakuja swala. Swala yako iko wapi? Ndio swala janaza unaisubiri.
Allah.
Ndio swala yako. Unaadhiniwa huku na kimiwa huku. Unajiandaa na swala yako siku ya kuzikwa, unaswaliwa unaenda kuzikwa. Leo tusishangae tukisikia mtu anasema alhamdulillah hafidhtu jawarihi mundhu sighar ma mashaitu biha ila maasiyati. Tusishangae. Namshukuru Mungu katika maneno ya Al-Habib Alawi bin Shihabi anasema namshukuru Mungu nimehifadhi viungo vyangu tangia mdogo, ma mashaitu biha ila maasiyati, sijatembea na hivyo viungo kwenda kumaasi Mwenyezi Mungu. Inna ibadi laysa laka alayhim sultan. Imam Al-Haddad anasemaje? Ma fa'altu bima'siyatin wala hamamtu bimakruhi, sijawahi kufanya maasi na wala sijakusudia jambo baya la karaha hata kidogo, angalau kufungua maji kwa spidi. Ni karaha. Ni karaha endapo wewe kama hujui kama karaha. Ukijua kama karaha ukafanya kusudi ni haramu, sio karaha. Hayo maji tunatumia kwa fujo. Yeye anasema mimi sijafanya angalau hilo. Al-Qutb Maulana Al-Haddad. Hawa watu wamekuwa katika tarbia na malezi ya Mtume Muhammad. Ndio hiyo walikuwa wanataka wawe inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Na ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu akatufundisha katika wale watu waliokuwa na sifa 11 kuanzia wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna mpaka sifa ya 11 walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Wanaomba wawe katika wacha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kizazi chetu kiwe katika wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuyafanyie kazi tuliyosikia. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyezi Mungu anasema.